Sana japo nimekuita kwa dharura. Kuna changamoto kidogo ambazo nadhani nahitaji tuzungumze. Mimi sasa hivi napitia kipindi kigumu sana kiasi kwamba nashindwa hata kuelewa kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema nikuite tuje kuzungumza hapa, lakini sina budi kuficha hivi vitu kwa sababu ili vifanikiwe na ili viishi lazima nizungumze. Dadangu bwana, sasa tatizo kubwa ni kuhusu hii ndoa yangu. Hii ndoa imekuwa na changamoto sana. Wifi yako tangu nimemuoa amekuwa na vitu ambavyo vinanitisha. Ni mtu ambaye hana furaha. Ni mtu ambaye nalazimisha tabasamu lake lionekane katika sura yake. Ni mtu ambaye hana huba na mimi, yani kama mtu namforce. Sasa nikajaribu kuliweka mwenyewe, nilijaribu kulitatua lakini nimelishindwa kwa sababu ni mtu wa kulia muda wote, ni mtu ambaye wa kuwa na simanzi muda wote, mpaka najiuliza mimi ndio nimetengeneza simanzi katika maisha yake, au sababu mimi ya kumtoa nyumbani kwao kumweka katika maisha ya ndoa ya mke na mume ni tatizo. Mimi sio mjinga kumtuma mshenga aende kwao. Kwani ile ndio familia ya kwanza kuwa na wanawake wazuri? Kuna wanawake wazuri wangapi katika hii jamii inayotuzunguka? Mbona anamfanyia drama design hivi? Mpaka washikaji wananiona mimi bwege. Naona taibu, lakini dada sikufichi. Mimi kuna vitu vingine, kuna muda mwingine sikwambii tu ni aibu, lakini mimi muda mwingine sipati hata unyumba.
Kweli kakaangu?
Sasa najiuliza nimemuoa kwa ajili gani?
Ndio mlipofikia huko.
Na ndio kitu ambacho kinaniumiza sana.
Sikiza kakaangu, wewe usipani kusichukulia hasira. Mimi nitakaa naye chini hivi kuongea naye. Labda yeye anashindwa kuambia ukweli.
Sasa una chochote ambacho okay, sasa tutakuja kumalizana. Mimi ngoja niwahi kwa sababu nimekuitia hapa hata kazini kwenyewe sijataka kwenda. Nitaka tumalize hili jambo tu tujue tunafikia mwaka. Kama utaweza kuongea naye wifi yako, nashukuru sana dadangu. Mimi ngoja niwahi, nadhani yeye mwenyewe kabla hajatukuta, maana amesema ameenda kaenda kwa dada yake hapo kumwangalia. Kwa hiyo nakuomba dadangu, akija tu zungumza naye.
Naye wala usijali wala nini, mimi nitakaa chini nitaongea naye.
Sawa.
Alafu jibu atakuja kuniambia mimi nitakuletea wewe.
Nakutegemea sana dadangu.
Wewe kwa kaka hilo wala usiwaze. Niachie mimi.
Nakutegemea sana.
Sawa, limeisha kakaangu, haina shida.
Ah, sana nakutegemea dadangu.
Ah, usiwaze kakaangu.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo ndivyo shoga yangu, mimi naondoka.
Ah, lakini nimekumbuka kitu. Ndugu yangu mimi nataka niachike. Unanielewa? Hii ndio imenishinda. Nataka kabisa kutoka kwa sababu mwanaume simuelewi. Mwanaume simuelewi. Huyu mwanaume simpendi, simpendi, ananikera, sina hisia naye kabisa. Kila ninapomuona nahisi kutapika.
Usiniambie shoga yangu.
Huyu mwanaume yani simuelewi. Kwa mwenyewe unajua, wazazi wangu waliniforce. Ila nimekaa nimejifikiria, yani kila siku ni mawazo, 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 nashinda nalia. Mwisho nitakuja kujua bwana ndio kwa mwanaume wangu. Huyu mwanaume simpendi kabisa.
Shoga yangu sikushauri. Yaani sikushauri kabisa kutoka kwa mume kwenda kuhangaika kwa mitaani. Huyo Hansi angekuwa anakupenda shoga yangu, si angekuwa yeye kwanza kwa badala yake.
Ah, nampenda. Yaani katika mwanaume ambaye nafikia kumpenda ni huyo kaka. Yaani kiukweli, mtu yote akimwongelea vibaya tutagombana.
Shoga yangu.
Asi nampenda, nampenda kichwa kuuma, silali kwa ajili yake.
Wenzio tupo huko mitaani tunasakanya ndoa. Oh, utoke hapo shoga yangu. Eh? Mbona mume anaonekana anakupenda tu? Huyo Hansi unaenda kwa Hansi shoga yangu. Hansi anakupendea nini? Mume anakupenda kwa mume. Sio sisi tupo mitaani kwa sababu tunapenda, tunaitamani hiyo ndoa, yani tunaisaka tuipate. Wenzio huko mitaani tunabaruzia sana tunapenda. Utaenda kuhangaika na Hansi akakubwaga shoga yangu. Sikushauri hata kidogo, kaa kwa mume upo.
Mwanaume gubu ndugu yangu, mwanaume anafoka, mwanaume haeleweki, mwanaume yupo yupo. Yaani kwa hiyo mwanaume kunishauri kitu. Kwa hiyo mwanaume, ai chevu tu.
Ah, shoga yangu basi acha mimi niondoke.
Ah bana, leo nimefurahi kwa nimekuja. Maana nilikuwa nimekumiss.
Ah, poa shoga yangu, asante na.
Ah bana, ufike salama.
Ah, poa, msemee shemeji.
Ah, nawe pia.
Wifi hapa sisi leo tumekuja kukuuliza. Kaka yetu katupa malalamiko sana juu yako. Vitendo vingi unamfanyia sana. Kwa hiyo kachoka mpaka leo imefikia stage mimi kaniita, kanieleza kila kitu. Sasa leo tumekuja mimi na dada yangu. Hii leo tukuulize wewe wifi yetu. Shida ni nini mpaka unamnyanyasa kaka yetu?
Si tunaongea naye? Kwa nini kaka yetu unamkondesha sana? Kwa nini unamnyanyasa? Si tunakuuliza wewe? Mbona unakaa kimya? Kwa nini unamnyanyasa? Eh? Kweli wewe kumnyanyasa kaka yetu? Tena kakuoa kwa gharama nyingi.
Hapo usituvimbie, umeelewa? Unavyoongea na sisi usituvimbie. Sio tuvimbia mdomo, tunakuuliza wewe.
Ehe, nataka kwanza unijibu.
Unashusha unampandisha nani hapa?
Kwanza yani sitaki, yani nataka kwanza ujibu.
Au unatuchukua sisi unatuweza? Sisi tunakuuliza wewe alafu unatushusha tupandisha, si ndio hivyo?
Afu unatukalia kimya.
Watuchukulia sisi unatuweza, si ndio hivyo eh?
Sasa basi tumekuja kwa jambo moja tu. Sijui unatusikia? Yaani kwa jambo hili moja
Umekuja kukukanya kwa mara ya kwanza. Umeelewa? Tukirudi kwa mara ya pili. Tukirudi kwa mara ya pili.
utatutambua kama sisi ni nani.
Yaani utatujua sisi ni nani. Si umeelewa?
Umeelewa?
Kama tuna roho mbili au roho moja.
Au roho tatu.
Tuangalie hivyo hivyo, tushushe, tupandishe, utajua wewe. Dada tuondoke.
Yaani kwanza usituangalie ni macho kama sungu nani vile.
Watu tunatuweza.
Yaani mimi kiukweli nampenda Hans, nampenda Hans. Kiukweli mume wangu simpendi, simpendi, nampenda Hans tu. Nampenda Hans ndo nahisia naye. Nampenda Hans. Mume wangu simpendi, wala niforce tu. Na ni kwa nini? Kwa nini? Wakati kila mwanaume aliumbiwa na mwanamke wake, mwanamke aliumbiwa na mwanaume wake. Kwa nini mimi?
Karibu sana bana.
Asante shemu langu, nilikumisi hatari.
Acha bana.
Nguza masiku.
Vipi za kuadimika?
Mimi mbona nipo, ila juzi nilienda kule kwa mamangu juu kule.
Ah, okay. Hapo bwana mimi swali linanichanganya hapo kuhusu rafiki yako.
Nani Tunu?
Huyo. Yaani kanichanganya kishenzi. Unajua nishazoea kumwachaga yeye hapa, mimi nahangaika na mazingira yangu mengine. Dakika za mwisho kaja akaolewa, hapo hajatoa nani taarifa yoyote kuhusu mimi na swala la kuolewa rafiki yangu.
Sasa shemeji yangu Tunu, lakini si ameshaolewa. Unaweza kumuvoni tu.
Mamangu kumvuoni bwana sio kweli. Kutokana na mwanamke nimetoka naye mbali. Au sio mpaka hapa tulipofika mgongo wake yeye.
Ila shemeji yangu hata Tunu naye anakupenda. Maana asubuhi tu nimetoka kwao.
Eh?
Nimetoka kwake pale kwa mumewe. Ananiambia kuwa anakupenda sana. Yaani mumewe hampendi hata kidogo.
Acha bwana wewe.
Hana hisia naye hata kidogo. Yaani anakutaja yeye muda wote. Ndio hivyo asubuhi mimi ameniambia kila kitu. Mimi nikamwambia yeye haina shida. Kwa hiyo kama unampenda na wewe mfuate umwambie. Kiufupi naye Tunu bado anakupenda sana.
Sasa kama alikuwa ananipenda, kilichomfanya olewe huko nini?
Mama yake. Yaani mama yake usimuone vile ni mtu mbaya sana.
Kafanyaje?
Yeye ndo amemlazimisha olewe.
Yaani kuolewa kwake amelazimishwa?
Amelazimishwa na mama yake. Yaani mama hajatenda haki kabisa.
Sio kwa ridhaa yake.
Sio kwa ridhaa yake. Na wazazi wake na sijui na mjomba wake sio na nani, lakini sio yeye mwenyewe.
Nasema fresh, mimi nashukuru kwa taarifa.
Sawa basi nifungie hizo nyanya.
Umeona bwana kidogo umefanya Nafsi yangu isiuzike, weza amini.
Basi hata usijali shemeji yangu, kuwa hata na amani tu, naye anakupenda.
Eh. Wewe nikupe nini mamangu?
Nyanya na kitunguu ndani kata kachumbari.
Ila ujue hii ulionipa hii. Hii habari ya kusisimua hii. Yaani siamini kweli kama kweli unaniambia iko hivi. Mimi nitadili naye, hamna shida.
Basi ndio hivyo shemeji, ongeza na kipilipili iko.
Na pilipili eh? Na kitunguu umesema? Ah, mchukua basi hapa. Ndimu. Au ndimu zipo nyumbani?
Ah, wewe niekee.
Eh?
Si unaamua kuniongeza? Ah, shemeji yangu acha mimi niende.
Haya, karibu tena siku nyingine bana.
Aya, asante sana.
Eh? Wasalimie nyumbani huko.
Aya.
Ah. Na kunywa soda inayobaki. Anasema poa.
Aya, asante.
Ah, se. Mbona kanichanganya huyu? Ah. Na maana kweli huyu mwanamke kaolewa kwa kulazimishwa. Ah, okay, ngoja nione kama kweli anipenda nitajua hapo hapo.
Ehe, mama, niambie. Nilichokisikia kwa mama yako ndicho alichosema ama sicho?
Gani tena mjomba wangu?
Mama yako kaniambia mambo mengi sana kupitia wewe, jinsi ya ndoa yenu mnavyoishi na mzee.
Habari ni za kweli.
Habari ni za kweli. Shida ni nini? Shida na mazumuni kutaka kutudhalilisha sisi pamoja na mama yako, si ndio?
Hapana. Lakini kumbukeni nimeingia katika hii ndoa, nyie ndio mliforce, sio kwa mapenzi yangu mimi. Mliona yule bwana ana hela, ndio maana mkaja mkaniforce. Nilijaribu kujitetea lakini hamkunisikiliza.
Kwa hiyo unamaanisha wewe katika mawazo yako na akili yako, mimi mjomba wako nataka kunivua nguo, si ndio?
Hapana.
Nimekuchagulia mume kwa matakwa yangu mimi pamoja na mama yako. Nimekutafutia yule mume kumpunguzia mama yako hali aliyokuwa nao ya kiumaskini. Maskini na Mungu yule kaka hana hata shida. Lakini maneno unasikia kwa mama yako leo ni mazito.
Mjomba, hivi ingekuwa ni wewe chague mwanamke wa kuoa, ungekubali? Wakati yule mwanamke huna hisia naye, humpendi, ungekubali? Na kuuliza, ungekubali? Kwani ushangazi ulichaguliwa? Si ulimpenda mwenyewe kwa mapenzi yako, mlipendana, mkakubaliana, mkaridhiana na ndio ikapita. Mbona mimi mmenifanyia hivyo? Au kwa mimi mtoto, si ndio?
Mjomba ni mama japokuwa na masikio. Haupasi kunitukana mimi. Na hupasi kuniambia hivyo, mpumbavu mkubwa. Sasa nakwambia kweli tu. Kama itatokea lolote baya kwa yule mwanamume, usinishirikishe. Kama utatoka kwa mume wako huyu kenge mmoja, pumbavu mkubwa.
Kwa mnanikosea, lakini mbona mtaki kunisikiza? Lakini ongea nini ili mnielewe? Ah. Halo. Habari yako? Unaendeleaje? Hansi, naomba unisikie, naomba unisikie. Mimi mwanaume tu nimefusiwa, simpendi, naomba unielewe mpenzi wangu. Hapana, sio hivyo. Nakupenda kiukweli. Huyu mwanaume sina hisia naye kabisa. Naomba unielewe, nakupenda wewe. Naomba unielewe, nakupenda tafadhali. Nakupenda, naomba unielewe. Sikia huyu mwanaume kalala, naomba unielewe. Hapana, mimi niko nje. Nakupenda tafadhali. Basi sawa, baadaye. Baadaye nakutafuta.
Ila elewa tafadhali. Nielewe. Usiwe mkali tafadhali mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe. Basi baadaye nakutafuta kama dakika 10 hivyo, dakika 15 mwanaume akitoka. Ah, sawa. Nakupenda eh? Ah.
Ni nani unaongea naye?
Rafiki yangu.
Rafiki yako gani? Rafiki yako unamwambia nakupenda?
Ni rafiki yangu tumezoea.
Unachukua mimi ni mpumbavu, mimi ni bwege, si ndio? Yaani nimekupa heshima katika maisha yako, nimekupa heshima katika familia yako, na nimekupa heshima katika jamii yako, lakini bado umeona mimi mpumbavu. Unaongea na wanaume zako ambao unajua kabisa kuna mume wangu ndani amelala, muda wote ananyanyuka sasa hivi anaenda kazini. Kwa nini kunisubiria hata niondoke basi nisisikie hayo maneno unazungumza? Unachukulia mimi si kitu. Wakati nakupa kila kitu, nakupa fedha, unavaa vizuri, unakula vizuri. Hivi mimi sijaona wanawake wengine nje huko? Eh? Au ni mwanamke mzuri sana? Wewe ni mwanamke unavutia sana. Kuna wanawake wazuri wangapi wanahitaji ndoa na hawajazipata? Alafu wewe mpumbavu mjinga mmoja nakuja kukupa heshima lakini bado unanichukulia mimi poa. Au kwa sababu sijawahi kukugusa katika sura yako. Sasa ngoja nikwambie, sawa? Naomba uniambie huyo unaongea naye ni nani? Na mpaka nijue hatima. Bila hivyo nitakuharibu leo. Kwa sababu wewe ni mpumbavu na shetani. Na naamini hata kufunzwa hujafunzwa wewe.
Unasemaje?
Eh, hujafunzwa.
Sikiza nikwambie, nimeolewa na wewe nilikuwa sikupendi. Unanisikia vizuri? Nilifosiwa, nilikuwa na mpenzi wangu. Lakini wazazi waliniforce niolewe na wewe. Sijawahi kukupenda na sitakuja kukupenda. Sina hisia na wewe na sikupendi na sitakuja kukupenda kamwe. Naishi tu na wewe na kuvumilia. Sina hisia na wewe na sikupendi.
Brother, sijafanya hivi kwa ajili ya ugomvi wala kitu chochote kibaya. Nimefanya hivi kwa kuheshimu hisia za mtu. Naamini Tunu alikuwa chaguo sahihi sana katika maisha yangu. Nimefanya naye vitu vingi sana kwa kuamini nitakuwa naye katika ndoto zangu. Lakini sikufichi brother, mwanamke akipenda amependa. Tunu anakupenda sana. Na mtu ambaye amekupambania mpaka leo hii nimeamua kuona kwamba kabisa sio chaguo langu. Nimejaribu kumpa kila kitu ambacho kumshawishi ili mradi aingie katika mapenzi yangu, lakini imeshindikana. Nimempa heshima katika maisha yake, nimempa heshima katika familia yake, lakini nimempa heshima hata katika jamii yake, kumchukua na kumuoa, kumweka ndani, lakini haikutosha. Nimempa kila kitu katika maisha yake, lakini kwangu imekuwa kama mikosi. Najutia nafasi yangu kwa kupoteza muda kwa mtu ambaye niliamini chaguo sahihi sana kwangu. Lakini leo nimekuja kutambua nguvu ya mapenzi na nguvu ya hisia ni nguvu kubwa sana. Brother, Tunu anakupenda sana. Na kama anakupenda Tunu, sijaribu kuchezea hisia zake kwa sababu kapambana ili kuwa na wewe. Mimi nimekubali leo kwa sababu nimeona kabisa nimekulipukia mapenzi ya watu, kwa sababu Tunu alilazimishwa tu mimi nimuoe, lakini hakuwa chaguo lake. Tunu nakupenda sana Hansi, na nimepata fursa kukujua kwamba wewe ndo Hansi. Mwanaume mwenzangu, mimi ni mwanaume ninajitambua sana. Nimeishi na Tunu takriban miezi 5.
Katika kipindi chetu cha ndoa sikuweza kuenjoy hata chembe ya thamani ya penzi langu na Tunu. Kumbe sikujua kama kuna mwanaume ndoto zake ambaye anampenda kwa dhati sana. Ina maana mimi nilikurupuka tu kuingilia mapenzi ya watu. Kumbe Tunu.
Ah, bro. Mimi nimekuelewa mzee. Na wanaume wachache sana wenye moyo kama wako. Nimekuelewa hata hivyo na moyo wa kiume sana.
Nashukuru.
Wanaume wachache sana wanafanya kama wewe.
Nashukuru sana bwana.
Fresh.